KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Kwanza mimi nikutoa 1000 tu. Huyu mtani hana maana. Siku zote bwana, ukishabikia Simba unazeeka haraka. Unazeeka haraka. Sisi wengine tumetoka mbali. Tumejipanga. Ndio vitu vyangu. Sisi tumejipanga kwa ajili ya kumuua Mwarabu hapa. Alafu leo
Kumbe kuna vitu umekuja navyo.
Usiogope, usiogope, usiogope. Subiri kwanza. Leo hapa kuna 4 bila. Ngapi? Waheshimiwa ngapi huko? Leo Mwarabu anakufa 4 bila.
Akina nani hao ambao unazungumza nao huko?
Naongea na mizimu ya nyumbani huko. Kuna
Wapi wapi?
Tanga hiyo. Nimetoka Tanga leo. Okay, shapata. Tayari shamsikia. Leo Mwarabu anakufa 4 bila sababu yoyote. Na mimi ndio mganga wao. Yeah.
Huyu ni nani? Huyu ni nani huyu?
Huyu ndio sumu itakayowang'ata Waarabu, nyoka wa Waarabu huyu. Ndio huyo. Yaani huyu nikimtoa mng'ate yule. Mwarabu anakaa chini Pacome anatia chuma. Yes. Yeah.
Unaziona ngapi leo ukiachana na mizimu imekwambia ni mabao 4, lakini binafsi ukiangalia kikosi wewe unaziona goli ngapi leo mkifunga au kufunga?
Chuma 4. Yeah.
Nani atafunga?
Pale Pacome anatia goli. Yule ndani yule mzee wa hapa yule. Ushamjua? And Boyle. Naye ana zake mbili pale. Max Nzengeli na Dube si wanamsema afungi. Leo atashinda leo.
Dube leo atafunga.
Yes.
Unamwambia nini sasa mtani ambaye yuko nyumbani muda huu pengine anasubiria kutazama mchezo wa Young Africans, mchezo wa kwanza wakiwa mmepangwa kundi B, kundi ambalo wengi wamekosa matumaini kwa upande wenu?
Mimi naambia mtani aje asherehekee ushindi wa Yanga, aje ajisikie raha, aje kula raha. Ukihamia Yanga, ukiwa katika timu ya Yanga ni mtu wa furaha tu. Ila majirani zetu wao kila mpira unapoisha wanalia. Mechi mbili za kigeni hapa, mechi mbili za kigeni, yani klabu bingwa. Simba hakuna hata hii aliyoshinda. Anasema ya kwanza 1-1, ya pili kama unavyoona mwenyewe. Anasema Yanga aturoga, Yanga anaharibu uwanja, tumewachia uwanja wao. Sisi tumekuja Zanzibar huko. Wakifungwa wasio na la kusema.
Unaona Young Africans wao bora wao wanatumia uwanja wa Amani tu kuliko kutumia uwanja wa Benjamin Mkapa. Nini pengine ambacho kinawafanya muwe na wasiwasi kuhama kwa uwanja wa Benjamin Mkapa?
Sisi hatukuwa na wasiwasi, ila tumejitenga tu, tumeamua tukae Unguja tupige mpira huko basi, sababu wana maneno ni mengi, mpira hawajui, halafu wanawasingizia Yanga. Yes.
Shukrani sana. Huyo ni shabiki ambaye yeye ameongea na wizara yake huko, amezungumza na kusema kwamba magoli 4 leo hii anayaona, lakini bado wapo mashabiki wengine wengi hapa tunaweza kuzungumza nao. Mtazamaji wa KASACO Media, tuko hapa New Amaan Complex visiwani Zanzibar kwa ajili ya kukuletea matukio mbalimbali ambayo yanaendelea hapa asubuhi ya leo, wakiwa wanasubiria mchezo majira ya saa 10. Nimeona hapa ameanza kusogea kwa uzuri kabisa, kujiamini kabisa mwananchi.
Yeah.
Vipi?
Mambo fresh kabisa.
Uko poa?
Niko good kabisa yani.
Ukiwatazama majirani zako, watani zako wanaokuombea mabaya, unawaambia nini la kwanza kabisa?
Bwana, siku zote jirani yako muombee njaa. Kwa hiyo hata yeye akiniombea njaa mimi namwombea njaa vile vile. Lakini Mwenyezi Mungu ndo anatoa hukumu yote. Kwa sababu utakapokuwa umejiandaa vizuri ndo utakapofanya vizuri.
Umejipangaje sasa kwa mchezo wa leo?
Tumejipanga vizuri kwa sababu timu iko vizuri. Majeruhi ni mmoja tu ambaye ni Mzize, alifanyia operation na nini, lakini timu iko vizuri, imejiandaa vizuri, wachezaji wote wako kwenye morali vizuri. Ya, viongozi wamejipanga vizuri, bonus zimewekwa kwa wachezaji. Tuna imani na timu yetu leo tunaibuka na ushindi. Kwa sababu leo ushindi ni ushindi tu. Ili mradi tunachotaka ni pointi 3 tu. Hayo mambo mengine ni mbwembwe tu, makorokoro, fanya hivi, fanya hivi, hayo ni yako nje. Cha muhimu sasa hivi ni pointi 3, timu yetu ikae nafasi nzuri.
Timu imeonekana ya haiperform vizuri kwa mechi za hivi karibuni, lakini wewe ulivyozungumza, ni matumaini yako yapo kiasi gani kwa namna ambavyo timu inakwenda?
Ya timu kama haiperform vizuri, maana yake ni timu kama uko nyuma inakuwa inapoteza michezo mingi, ndio unasema haiperform vizuri. Kwa sababu kuna michezo ambayo inachezwa uwanjani, unasema perform vizuri lakini watu wanapata matokeo. Umeona kikubwa kwenye mpira wa sasa hivi wa kisasa, watu wanaangalia matokeo. Umeona uko kuperform, mwalimu anakuja anatengeneza timu taratibu jinsi inavyokwenda. Kikubwa ni kwamba timu ifanye vizuri, ipate matokeo. Ndio hivyo tu.
Uhakika matokeo upo kabisa. Yaani hilo haina ondoa shaka dadangu, sababu kwanza, jambo la kwanza katika uwanja huu hapa Amani, si ndio? Yanga na historia nzuri sana. Hatunaga historia ya kupoteza kwa mara kwa mara hapo. Atakayekuja hapo yoyote, awe Mwarabu, awe Mwalestina, sijui nani, yoyote anayekuja, hata angekuja Argentina hapa. Kwa hapo hawezi kutoka hapo. Yeah, yani hiyo tunaamini kabisa timu yetu leo ni iko vizuri. Kwa vyovyote vile mtu atachukua watu zake mbili, moja, ili mradi sisi tupate pointi 3 katika kutoa makundi.
Unatamani timu leo ishinde kwa magoli mangapi ikiwa ni mchezo wa kwanza?
Ya, katika mchezo wa kwanza kwa furaha yangu itakuwa tushinde kuanzia magoli 3, 2, hata 4, lakini kwa lolote hata kama ikipatikana moja, ili mradi tupate tu pointi 3 kwa sababu ni hatua ya makundi. Hatua ya makundi haitakiwi upoteze mechi hata moja. Hata ukitoa sare maana yake umepata hasara. Kikubwa itakiwa timu ipate pointi moja, kuanzia pointi 3 kwenda hiyo goli 1, goli 2, goli 3, hata hiyo goli 10, lakini zinavyohesabika ni pointi 3. Japo magoli baadaye yanakuja kusaidia, lakini ili mradi kwanza kwenye uwanja wako usipoteze mechi hata moja. Ndio inatakiwa iwe hivyo.
Kwa mashabiki ambao bado wako nyumbani muda huu bado hawajafika hapa, pengine unawaambia nini?
Washabiki wanatakiwa waje kwa wingi kwa sababu sisi ni wananchi, tuje tuisupport timu yetu. Kwa sababu siku zote timu yoyote duniani lazima washabiki wawepo ili timu ifanye vizuri. Ndio iko hivyo dadangu.
Sawa, shukrani.
Shukrani sana.
KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.